Kwa Mheshimiwa Waziri, mimi nimefurahi kwamba kwa mara ya kwanza Waziri wa Maliasili anakuja anakaa kwenye benchi ili awasikilize wananchi. Heko sana, upige makofi Mheshimiwa Waziri. Lakini nataka niwaambie ndugu wananchi, tulipotoka hapa mliona kwamba hatukupoa, si ndivyo? Lakini Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais Mama Samia, huu mgogoro anaujua na salamu zimefika kwake, na taarifa nilizonazo mimi ni kwamba Mheshimiwa Rais alitupa heshima kubwa watu wa Tarime vijijini. Amesikiliza, aliona klipu za kina mama alikuwa analia hapa, wale wajane, lakini pia alizungumza kwenye neki ya Chama cha Mapinduzi. Mpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Lakini amemtuma Mheshimiwa Waziri aje awasikilize. Rais anasema hataki watu wake wapate shida. Na mimi nimewaambia viongozi wa chama katika jambo hili ni kipimo kikubwa sana hapa, kwa sababu imekuwa Mheshimiwa Waziri ndio sasa kiingilio. Mtu anataka kuambia udiwani hapa, mgogoro wa hifadhi. Ukitaka ubunge, mgogoro wa hifadhi. Hakuna ajenda nyingine. Hapa tulipo kwenye kata hii, unaona barabara hizo zinapitika wakati wote wa mvua na jua. Mama Samia ameleta fedha hapa. Hili jimbo zaidi ya shilingi bilioni 2.9 fedha ya TARURA imekuja hapa Tarime vijijini. Kwenye kata hii hapa ameleta fedha ya mabweni, kompyuta, umeme umekuja hapo, zahanati imefunguliwa, na mwaka huu tunapata high school katika kata hii ya Nyanungu. Mama Samia ametupa fedha shilingi bilioni 1 imejenga pale Nyasericho, shule ya bilioni 1 imekamilika, watoto wanasoma. Pale tulipotoka ameleta milioni 500 kituo cha afya Kuyancha, milioni 500 pale Bumera, milioni 500 Mtana, Manga na maeneo mengine. Tulipata fedha hapo Mheshimiwa Waziri zaidi ya shilingi bilioni 2.66 za madarasa peke yake. Piga makofi kwa Mama Samia. Hizi kata ukienda hapo Kuyancha pale kuna maji, kuna umeme, kuna kituo cha afya na barabara inapitika. Lakini ukienda hapo Itiro kuna maji, na hapo tuna mpango wa kuleta maji. Ameleta fedha za kutoa maji ziwa Victoria iende mpaka Sirari, yaende Mbogi, Pemba, Ganyange, Nyamwaga, Nyamongo, Komaswa, Manga. Piga makofi kwa Mama Samia. Mheshimiwa Waziri, shida kubwa iliyobaki ni hapa. Hii shida ukimaliza ukasema neno moja wananchi wakapona. Mimi ubunge tu bado nipo sana hapa mjini. Itoshe kusema mimi nimefanya kazi ya kibunge na serikali imesikia na Mheshimiwa Rais ameelekeza na chama ni sikivu. Ndugu zangu, nimeenda pale kwenye mkutano, kwa kweli nimeanza kuona amani sana. Tulitaka watu wasikilize Mheshimiwa Mchengerwa kama vile Mheshimiwa Rais anazungumza. Sasa ukiona rais anazungumza hivi, alafu kiongozi mkubwa anakuja anatoa tena kauli mbovu, alafu wananchi hawasikilizwi. Kuna jambo lilinikwaza sana mimi, nataka niwaambie. Sisi wakati tunazungumza habari ya kero za watu, lakini kwa ajili yenu. Sasa hao watu wanapita hapo wa Chadema, wengine wanasema ni wazee wa mila, wanakuja kupotosha watu. Wanachotaka Chadema wao ni kwamba mgogoro huu usiishe, uendelee. Mwakani tuende nao kwa serikali za mitaa, na mwaka kesho kutwa kwa Mama Samia na mimi tuende nao, watawaambie simenyang'anya ardhi yenu, alafu mnachagua. Si ndio wanachotaka wao? Mimi nimesema nitakomaa nao, tupo na serikali, tupo na chama, tupo na Ngicho mpaka kieleweke. Tunataka matatizo ya watu wa Tarime yatatuliwe na Chama cha Mapinduzi. Nataka nirudie kauli yangu, hakuna mbunge wa chama chochote ambaye anaweza.
Ninyi wananchi, serikali hii ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan itaendelea kuwapigania, itaendelea kuwasikiliza. Tutafanya kila liwezalo ili tuweze kuingia katika mioyo yenu. Tutafanya kila liwezekanalo ili tuweze kuingia katika mioyo yenu. Nadhani mmenisikia vizuri maana yangu. Hoja zenu nimezipokea na nimezichukua. Mama zangu, mama zangu, ninyi ni wawakilishi wa Rais Samia hapa Tarime. Waambieni vijana wenu, hakuna serikali inayoweza kuwaletea maendeleo zaidi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mmenisikia mama zangu? Na mimi kama waziri wa sekta hii nimekwisha waagiza wenzangu, tutashuka chini, tutawasikiliza, tutatatua kero zenu. Kama kuna mapungufu yaliyofanyika, Katika miradi ya maendeleo tuhakikishe hayo mapungufu tumeyamaliza. Kama kuna vijana wetu wanatakiwa wapate ajira katika maeneo ya hifadhi ndani, tutahakikisha vijana wetu wameingia ndani kwenda kufanya kazi, waajiriwe kule katika miradi mbalimbali ambayo tutafanya. Na haya mengine nimeyabeba kwa sababu natambua Mheshimiwa Waziri Mkuu atakuja hapa. Mimi ni mtangulizi wake. Lakini mafanikio haya ya mkutano huu ni kwa sababu serikali hii inaongozwa na rais makini, rais anayewapenda wananchi wake, rais mpole anayewapenda wananchi wake. Na ndio sababu leo hii niko hapa kuja kusikiliza kero zenu. Nataka niwaambie, mimi ni waziri tofauti kidogo. Mimi ni mtu tofauti kidogo. Nadhani mnanisikia. Nimeshawaambia wenzangu wajipange hasa. Na kiongozi yoyote katika wizara yangu ambaye atashindwa kusikiliza kero za wananchi, maanake huyo hanifai, nitamuondoa. Kiongozi yoyote katika wizara hii ambaye atashindwa kushuka chini kwa wananchi, kukubaliana na kuzungumza na wananchi, maanake huyo hanifai, nitamuondoa.
Akasimama hapa akasema anamaliza mgogoro wa hifadhi. Hana uwezo huo. Hana uwezo huo. Ndio maana anapopata kero naenda kwa waziri, naenda serikalini.
Mshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye alihakikisha ninatoka huko nilipo nimefika hapa. Na tatu, niwashukuru sana ninyi wananchi sana, mjipigie makofi mengi sana. Ninawashukuru kwa utulivu, ninawashukuru kwa utulivu wenu pamoja na yote mlioeleza. Lakini nne, nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili, tumpigie makofi mengi sana. Na ninaposema ninamaanisha, na kila mmoja anajua ninaposema ninamaanisha, ninyi wananchi ndio wenye nchi hii. Ninyi wananchi ndio wenye nchi hii. Si mnanisikia? Nchi hii ni yenu. Sisi mmetupa ridhaa ya kuongoza nchi hii. Tutahakikisha tunawasikiliza. Nataka niwathibitishie leo hii, wasipite watu kuwadanganya danganya hapa. Mheshimiwa Waitara, ulimuomba Mheshimiwa Rais tuje, tumekuja. Mheshimiwa Rais akatoa maagizo tuje hapa.
Shukrani sana.
Nataka niwaambie wananchi wa Tarime, niseme nisiseme, hii haitakuwa ziara yangu ya kwanza na hii sio ziara yangu ya mwisho, kwa sababu mna mbunge wa Chama cha Mapinduzi, mbunge mchapakazi anayewapenda wananchi wake. Nitarudi hapa ili baada ya kero hizi kwenda kuzifanyia kazi, na sitarudi peke yangu, nitarudi hapa na waziri wa mifugo. Nitakuja hapa na waziri wa mifugo ili tuzungumze kwa kina ni namna gani tunaweza kubadilisha maisha ya wananchi wetu wenye hali duni, ili tuweze kuyatoa katika hali ya umaskini, tuwatengenezee maisha yaliyo mazuri, maisha bora. Nitakuja na waziri wa mifugo hapa. Kwa hiyo nataka niwathibitishie ndugu zangu wa Tarime, mbunge mnaye, mnamuita Simba eh? Mbunge mnaye. Muendelee kuwa na imani na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, muendelee kuwa na imani na ndugu yangu mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi, na kupongeza sana sana sana. Na mwenyekiti wa chama, ungeshindwa kulifanya hili jukumu uliolifanya vizuri, mimi kama kiongozi wako mneki ningechukua hatua hapa hapa mbele ya wananchi wako. Hizo matatizo. Kwa sababu mheshimiwa mbunge hapa tukiwa bungeni amekuwa akiwapigania sana. Anasema bwana, sasa unajua wananchi wangu kule Nyanungu wako wengi. Sasa kwa nini zile nafasi zikitangazwa za askari wa hifadhi wasiingie na wao wakafanya wapate zile ajira? Anawasemea sana mheshimiwa mbunge. Na mimi nimewaambia ndugu zangu wa TANAPA, Ngorongoro, TFS, zile nafasi za kazi zikitangazwa, hebu angalieni wananchi wa Tarime hasa kwenye maeneo yetu haya. Nao wapate ajira.
Waajiriwe huko wakafanye kazi. Ninamshukuru Mheshimiwa mbunge. Nataka niwaambie jambo, ndugu zangu wa Nyanungu, siasa ni maisha. Siasa ni maisha yenu. Siasa ni maisha yenu. Leo hii mmetengeneza mnyororo, na ndio sababu ambayo imewafanya ninyi wananchi wa Nyanungu mnapokea mawaziri kila siku. Sijui mnasikia vizuri? Kuja kwangu hapa leo, na juzi walikuja mawaziri wengine, ni kwa sababu mlichagua Chama cha Mapinduzi. Ni kwa sababu serikali hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, hakuna kingine. Kwa sababu kama siasa isingekuwa maisha yenu, mpaka ungewekwa, mngepiga makelele, hakuna yeyote ambaye angekuja. Au uongo? Lazima tuseme ukweli. Siasa ni maisha yenu. Kwa hiyo msidanganyike danganyike, asije mtu kwa rubuni rubuni. Nataka niwaambie mmepata mbunge. Mbunge ambaye anaona kero zenu anazisema bila kuogopa. Haitatokea mkapata mbunge wa aina hii. Nataka niwaambie kabisa. Na hakuna serikali ambayo itafanya kazi bila kuwasikiliza wananchi wake. Hiyo sio serikali. Na ndio sababu leo niko hapa. Msingi wa taifa hili, msingi wa taifa hili, uimara wa taifa hili, umoja na mshikamano wa taifa hili, msingi wake ulianzia katika mkoa huu wa Mara. Sisi vijana wa karne ya leo, sisi vijana wa karne ya leo, misingi na fikra tulizonazo kuhusu taifa hili tumerithi kutoka kwa baba wetu, baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Baba wa taifa ndiyo aliyetufundisha kuishi pamoja, kushikamana, kuwa marafiki, kupendana. Utoke hapa Mara uende zako kule sijui Rufiji ukaoe Wandengereko, na wale wa pwani watoke pwani waje huku Mara, tukaishi pamoja, tukakubaliana. Ni kwa sababu misingi ya taifa hili tumerithi kutoka kwa baba wa taifa ambaye yeye ni mzaliwa wa hapa, au uongo? Lakini nataka niwaambie jambo, niseme nisiseme? Baba wa taifa, muasisi wa taifa hili, yeye ameyakuta baadhi ya mambo ambayo waasisi wengine waliotangulia, rais wa awamu ya pili, rais wa awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano na awamu ya sita, wanaendeleza misingi ile ambayo baba wa taifa alianzisha. Kwa hiyo sisi vijana wa leo hatuwezi kuepuka misingi ambayo fikra za baba wa taifa alizozianzisha yeye. Rais wenu, rais wetu Nyanungu oye, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda sana sana. Nataka niwaambie, haitatokea taifa hili kupata rais anayewapenda kama Dr. Samia Suluhu Hassan. Kila kiongozi alifanya mambo yake mazuri, tunamshukuru sana. Lakini mdiwani hapa amesema fedha zilizoingia kwenye kata hii peke yake bilioni ngapi?
Bilioni 1 milioni 200.
Bilioni 1 bilioni 200 na milioni 450 inaingia kujenga shule mpaka ikamilika. Nani kayafanya haya? Mheshimiwa mbunge amesema hapa mambo mazito yaliyofanyika. Nataka niwaambie mambo haya yamefanyika kwenye jimbo hili kwa sababu hapa mna mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, niwaombe sana. Na mimi niwaagize watendaji wangu. Watendaji wangu niwaagize. Mkuu wa hifadhi TANAPA yuko wapi? Mkuu wa hifadhi Serengeti yuko wapi?
Usijiweke mbali, sogea karibu. Nyanungu oye! Ninawaagiza hapa mbele yenu, misingi ya mshikamano, umoja na mshikamano, upendo, kupendana, kuishi kwa kushirikiana, kuishi kwa umoja. Mambo haya alituanzishia Mwalimu, baba wa taifa, na sisi ni lazima tuwe nayo katika mioyo yetu. Kwa kiongozi yoyote wa kuchaguliwa, kiongozi wa kuteuliwa, ni lazima ushuke chini kwa wananchi, ukae nao, uwasikilize, uzungumze nao. Kiongozi yoyote asiyesikiliza wananchi, huyo ana matatizo. Na mimi nawaagiza hapa watendaji wangu wa TANAPA, mimi si ndio waziri kwenye sekta hii, kila mmoja nitampima kwa namna ambavyo anakwenda kutatua kero kwa wananchi. Kila mmoja nitampima kwa namna ambavyo anakaa na wananchi, mnazungumza kwa pamoja, mnashirikiana kwa pamoja, tunawasaidia wananchi wetu kutoka kwenye janga la umaskini kwenda kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo niwaombe sana, niwapongeze wananchi kwa utulivu, na ninawaomba muendelee na utulivu huu. Muendelee na utulivu, muendelee na amani. Amani, taifa hili misingi yake chini ya baba wa taifa ndio sifa tulionayo Tanzania, amani na utulivu. Haipendezi sisi wenyewe kurushiana maneno. Taifa hili ni kubwa. Unapoona watu wanagombana mpaka unashangaa, unajiuliza inakuwaje tunaondokana na fikra za baba wa taifa? Inakuwaje leo hii tunapigana? Haiwezekani. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wananchi, muendelee kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi. Muendelee kuwa na imani na mbunge wenu wa chama anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Nataka niwaambie, serikali hii ya Chama cha Mapinduzi tutafanya kila liwezekanalo kurejesha imani katika mioyo yenu. Nimepokea kero hizi, nimezipokea Mheshimiwa mbunge, nimezipokea. Na ninyi wananchi wa Tarime, msifanye makosa. Huyu ni chifu wenu, si ndio mnamuita chifu? Huyu ana bosi wake, chifu namba 1, Chifu Hangaya, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkimwangusha huyu chifu wenu wa hapa Tarime, ina maana mnataka muangushe chifu namba 1, Chifu Hangaya. Inawezekana hiyo? Semeni wenyewe niwasikie, inawezekana? Inawezekana hiyo? Nani kama Samia? Nani kama Samia? Nani kama Waitara? Shikeni mikono viongozi wenu, msibabaike. Hakuna asiwadanganye mtu hata mmoja. Yeyote atakayeweza kuja kuwasikiliza ni kiongozi anayetokana na Chama cha Mapinduzi, kiongozi wa serikali anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Leo hii nataka niwaambie ukweli, isingelikuwa Waitara hapa, angekuja nani hapa? Nikushukuru sana mwenyekiti wa chama sana, nikushukuru sana kwa kuendelea kukijenga Chama cha Mapinduzi katika wilaya hii ya Tarime. Tumpigie makofi mengi sana Bwana Ngicho, Sidi Ngicho, Comrade Ngicho, unafanya kazi kubwa, kazi nzuri sana. Tumuongezee makofi mengine. Nikushukuru sana Mheshimiwa mbunge, simama wa kuongezee makofi mengi kabisa. Mheshimiwa mbunge wa viti maalum, simama wakupigie makofi mengi sana. Mheshimiwa diwani wa kata hii, mpigeni makofi mengi sana. Mheshimiwa diwani wa kata ya jirani, mpigeni makofi mengi.
Leo tumempata hapa Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, ambaye zoezi hili la Beacon lilikuwa linalenga wizara yake, lakini yeye mwenyewe leo amefika hapa. Ndugu zangu Wananyanungu, serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Mama yetu Samia Suluhu Hassan anayeongoza taifa hili kwa sasa hivi, serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ni sikivu, ni sikivu kweli kweli, na inawasikiliza wananchi wake. Niliwaambia hapa ndugu zangu, serikali ina mipango yake, lakini kama imeweka ndivyo sivyo, tutazungumza na tunaendelea kuzungumza, na mmeona waziri amekuja kwa ajili ya kuwasikiliza nyie. Mawaziri wanakuja kila leo. Hata mimi toka nikuwa hapa Nyanungu, mimi ni mzaliwa wa Nyanungu Mheshimiwa Waziri. Toka nikuwa hapa nilikuwa sijawahi kumuona waziri wakati nikiwa kijana. Nimekuja kumuona waziri nimeshakuwa mkubwa, nimeshajitambua. Lakini kipindi hicho sikuwahi kumuona waziri ukoje, anatembelea gari aina gani, walau ningeweza kusimulia kwa wakati ule. Lakini sasa hivi mawaziri wanapishana kwa sababu mama yetu Samia Suluhu Hassan hataki mawaziri wakae ofisini, kazi yao ni kuzunguka watatue kero za wananchi.
Nimekuambatanishia pia wahanga wote wa maeneo hayo. Lakini Mheshimiwa Waziri, kwenye nakala hii pia nimekuambatanishia watu wajane ambao wamezao waliuawa kwenye maeneo hayo. Nimekuambatanishia wahanga waliouliwa mifugo yao. Nimekuambatanishia vilema ambao kwa leo Mheshimiwa Waziri, mimi nikuhakikishie pamoja na kwamba hali yangu haikuwa nzuri, lakini nimepata faraja na nimepona. Mheshimiwa Waziri, kwa kweli nimepata faraja. Ninaposema nimepata faraja, moja ya viongozi waliopata adha kubwa, moja ya viongozi waliopata shida, moja ya viongozi waliopata vitisho ni pamoja na mimi. Lakini yote hayo nimepata kwa sababu ya kutetea kura za Mama Samia.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Diwani wa kata hii. Na nikuombe mkuu wa wilaya. Nikuombe mkuu wa wilaya nisisikie huyu diwani amekamatwa.